GLORIA THE GHOST. Yeah. Kila siku imekuwa msiba, machozi kwa mama.
Najua mioyoni na furaha na nasherehekea juu ya swala mlilolifanya, tena bila kujali kuwa kuna mtu anapitia wakati mgumu sababu ajui hatima mwanae hadi sasa. Hamjawaza hata kidogo ni jinsi gani anavyoumia na kumwaga machozi kwa ajili yenu. Lakini yote sawa, mimi si mmeniweza, ila acha niwakumbushe, jicho la Mungu halijawahi kufumba hata siku moja. Jicho hilo hutazama kila kitu mnachokifanya na mnachoendelea kukifanya. Malipo yapo mbali. Upande wa pili wa Gloria unazungumza.
Kwani wewe umekuja saa ngapi?
Bwana, kwa muda mrefu tu.
Ndio nini kuondoka ukaniacha mimi hapa wiki nzima? Au unafikiri mimi nitaenda kujibu nini nyumbani? Na unajua mimi nakaa nyumbani. Wazazi wangu watanielewaje? Au ni heshima gani mtoto wa kike kuondoka nyumbani wiki nzima bila taarifa yoyote? Ingekuwa wewe ungejisikiaje kama mzazi?
Najua nimekukwaza sana mama. Na nilipigiwa simu. Samahani kwa ile kwa sababu kwa sikukwambia mapema. Mimi huwa namiliki mashamba. Nilipigiwa simu kwamba kuna wafugaji waliingiza ng'ombe zao katika shamba langu. Na huko pia mtandao unasumbua sana mama yangu. Ndio maana ukaona ukinipigia simu ukinitafuta unipati.
Ndio uende wiki nzima.
Na ndio maana nikakwambia hivyo mama yangu, nisamehe kwa hilo. Kule ni mtandao unasumbua sana. Vipi, si fresh lakini?
Sio fresh wala nini. Yaani hapa nilipo nina ujumbe wako.
Ujumbe wangu?
Siku hiyo nilikuwa nimelala humu ndani, kuna kibinti kimekuja, sio kikubwa sana, sio kidogo sana, cha kati. Kimekuja kimefungua mlango bila hata hodi, kimeingia ndani. Na kiuliza we ni nani, hakijibu. Umetoka wapi, hakijibu. Kikaona na kisumbua na maswali, kikaniambiaje? Najua kama mchumba wako hayupo ana siku 2. Kwa hiyo mwambie aendelee hivyo hivyo. Ila kuna upande wa pili wa Gloria unamtafuta. Sasa kuhusu hilo sio nalijua, maana mimi mwenzako ni mgeni, sielewi. Yaani yule mtoto alivyoingia, ameingia kawaida tu. Lakini alivyomaliza kuongea maneno yake, cha kushangaza alipotea.
Sikiza nikwambie kitu mama. Sawa. Mimi hakuna kitu chochote kibaya ambacho kitanikuta mimi. Wewe naamini hiki ninachokwambia. Hakuna jambo lolote ambalo litatokea kwangu mimi. Na kuhusu wazazi wako, wewe unaweza kuongea nao bwana. Au vipi?
Ah, sawa, haina shida.
Besa Sifa. Ai, Besa Kabundi. Unyama sana, uzazi sana wanangu. Ah, bwana, unajua kuna kauli moja wahenga wanasema kwamba oh, milima ikutani lakini binadamu kutana. Oh, leo tumekutana hapa katika jiji la Dar es Salaam. Yaani kiukweli wallahi billahi. Oh, nimeshukuru sana na nimefurahi sana familia yangu kuiona tena. Tumeelewa? Oh, ni kwamba kama nyema kule ile paka 7 nimeshatimba jijini Dar es Salaam. Brother wangu nashukuru sana kukuona ndugu yangu. Wewe mtu mbaya wewe. Wewe mtu mbaya. Oh, Besa Kabundi, unyama huo mwanangu. Familia.
Oa, mimi nimewaona. Yaani leo yangu mimi fly kichizi. Si umeelewa? Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea, oa mimi nina amani zote. Lakini bwana hapa kuna jambo moja. Si umeelewa? Naomba kabisa niwaibie siri. Nyinyi ni ndugu zangu. Si umeelewa? Yale mambo ya ubandidu huku yaacheni. Nyinyi mimi nawajueni vizuri ujue. Nawajua vizuri kabisa. Kwa ule ukaidi, ubandidu, huu mji umeharibika. Huu mji hauna mwenyewe. Huu mji ni mbovu kuliko mnavyofikiria wenyewe. Si umeelewa baba Sifa? Baba Kabundi? Yaani ni pagumu kuliko mnavyofikiria nyinyi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu, kuweni wapole. Mimi nyinyi nawajua vizuri tabia zenu. Huku tuishi kinini? Fresh. Sio mnaelewa? Au eh?
Wasikia? Hujafanya tuja sana au vipi? Ndio nini sasa unabwata bwata? Unamfadisha nani sasa? Unatufahamu sana au?
Eh? Baza Kabundi vipi? Baza Sifa. Eh? Shida nini? Mbona mwanetu kama kabadilika sana? Unajua mimi nilikuwa najitahidi tu kuelekeza mambo yalivyo katika huo mji.
Ili iweje sasa?
Sikiliza babu, usijifanye unatujua sana. Wewe si unatufahamu vizuri. Nakupa onyo. Ukileta hii tantalila, huo mdomo wako utakuponza. Narudia tena, ukileta ufyetele, huo mdomo wako utakuponza. Nadhani umenielewa. Sisi na wewe hapa mjini hatujuani hata kidogo. Chukua time.
Na jamaa vipi? Ni Chelsea Media mie. Sije nikajikuta niko msee bure. Hizi namba zenu nazijua vizuri hizo. Nondoke zangu mie. Kama kawaida.
Fresh.
Wasikiliza, dada yako yupo?
Dada ametoka.
Kwani hatoki? Kaenda wapi sasa?
Ameenda kwa rafiki yake.
Oya, sikiliza basi nikwambie, kwa sababu wewe pia ni nini? Ni familia. Yule ni dada yako na wewe ni mdogo wake, au sio? Kwa hiyo nyinyi ni nini? Ni familia. Oa, iko hivi. Sawa. Oa, katika pita pita zangu leo hapa muda huu ninavyokuambia, muda huu huu. Oa, nimekutana na magaidi hawa wawili na nina 100%, wallahi billahi, nina 100%. Si umeelewa? Kwa sababu wale jamaa toka kule Tabora zile ndio kwa mishe zao, walishawahi kuua kijiji kizima wakakimbilia Dar es Salaam. Na ninapokuambia kama Mungu tupa macho kwa macho, matu tu matu, nimewaona kule. Si umeelewa? Na nina asilimia kubwa wale ndio watakuwa wamefanya hili tukio kwa sababu hawako mbali na hili eneo. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Si umeelewa mwanangu? Wewe familia, dada huyo ni dada yako. Sawa? Naomba hii taarifa ifikishe kama ilivyo. Oh, mimi nachomoka mwanangu.
Baridi.
Si umeelewa? Yaani nakuomba umwambie dada yako mwanangu, siache hata kidogo. Sawa?
Ah, poa.
Baridi.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Shwari mambo.
Poa.
Nilikuwa na shida na dada yako. Sijui nimemkuta.
Hapana, dada ametoka.
Ah, sawa. Sasa atakapokuja mwambie kuwa kuna jamaa alikuja anaitwa Sifa. Nilikuwa na ujumbe wake. Mwambie kuna taarifa nzuri nilimletea kuhusu Gloria.
Sawa.
Ukishindwa kulitaja jina la Sifa mwambie Kax Bikonko.
Basi hakuna shida, akifika nitamfikishia taarifa.
Ila msisitizie kuwa kuna taarifa nzuri nilimletea.
Nitampa taarifa.
Au vipi?
Yeah.
Hamna noma.
Nadhani Adamu mpaka sasa umeamini kwamba Sabrina hayupo, na tangu aondoke hakuna jirani yote anayejua, na kila tukipiga simu zake hapatikani.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Na kwa nini asiwaage hata majirani zake?
Kiukweli madamu, hakuna anayejua na kuna sintofahamu katika hili.
Sintofahamu kivipi yani?
Inaonekana alipoondoka aliondoka na Sabrina, lakini cha ajabu Sabrina anaonekana shuleni kama kawaida. Na kina Kaila akimuuliza unaishi wapi, ila hatoi majibu yanayoeleweka. Na kubwa zaidi, kuna askari walikuja kumtafuta, kwa hiyo hata hatuelewi udada amefanya nini.
Kuhusu askari sijui chochote, lakini kuhusu Sabrina najua, maana niliongeaga na mama yake nikae na Sabrina kwa muda wa wiki 2 ili niweze kumfundisha masomo ya ziada. Cha ajabu sasa hanipigii simu, na mimi hata nikimpigia simu simpati, yani hapatikani. Na ndio maana leo nimeamua kuja kumuulizia huku kwake.
Aisee, unaishi na mtoto wa mtu hujui hata mama yake yuko wapi. Huoni kama ni kesi hiyo? Na kuhusu hili, uongozi wako wa serikali za mitaa unajua kama unaishi na mtoto wa mtu, na baadhi ya ndugu zako wanajua kama unakaa na mtoto wa mtu.
Wanajua, asiyejua ni shemeji yako tu, maana tunaishi tofauti. Yeye anaishi kwake na mimi naishi kwangu. Hata hivyo nilipotaka kumshirikisha alipata dharura, alisafiri, lakini amesharudi. Nahisi kesho atakuja nyumbani na nitamueleza kuhusu hili.
Basi sawa madam, nashukuru kwa kuwa mguu wako umefika kwa Gift na kwangu pia umefika kututembelea.
Ah, asante sana Mama Kaira, pia asante kwa ushirikiano wako. Ah, ngoja basi mimi niwahi, maana si unajua kumti pesa na kijiwe Samri kulivyokuwa mbali.
Sawa sawa madam.
Haya, tutazidi kuwasiliana.
Haya, safari njema.
Haya.
Haya, poa.
Haya wewe vipi tena kunifuata mpaka chooni? Ina maana muda wote kumbe uko umekaa hapa unasikilizia misondo, unasikilizia mimi jinsi ninavyoingiza vesi. Si ndio maana yake? Ah! Hii ni kulu ujue, sio muda kusubiriana hapa pembeni. Kuna muda sometime inabidi ukakae ndani unisubirie au ukakae geto. Unakujaje kukaa hapa mrembo? Mtoto mzuri kama wewe alafu unasikiliza misindo muuni, napiga vitu vyangu, naingiza vesi zangu ndani humu. Nini shida yake mama? Eh? Au wewe ndo aviona eh? Eti wanasema bongera dada. Dada, mama, dada, ai, dada. Eh? Ah. Ah. Bazabundi, vipi tena? Mbona kama hivyo maluelue 00? Bazabundi, kwa kuna shida gani? Ai, nani mrembo? Ai. Ha, baba, mbona kama hivyo tunaanza kufuatana mpaka machooni? Eh? Hey, la haula brother Sifa. Hii sasa ndio nini kunivalia malikabu? Kunivalia kama mwanamke wa Uturuki? Ndio ulikuwa na maisha kitu gani? Kwani kuna shida gani? Eh? Eh? Brother Sifa, nini shida baba? Mbona sieleweni? Eh? Ai. Brother Bundi. Eh? Ha.
Sikiliza Cheusi, nilikwambia unatakiwa uchunge mdomo wako, na leo hii huo mdomo wako unakuponza. Unajifanya unatujua sana mpaka unaenda kuropoka ropoka ovyo. Sasa siku ya leo ni siku ambayo hauna sehemu yoyote unaweza ukajitetea.
Ah, sikiza, hivi ni vitu vya kuongea tu. Eh, vitu vya kuongea sio paka useme sini ni moja mbili tatu. Wewe ungenielekeza bwana, mdogo wangu Cheusi hapo umezingua, mimi ningekuelewa. Sasa kwa nini sasa kama hivyo eh? Na mimi ningejua kabisa brother Sifa umezingua, na mimi ningekuelekeza brother Sifa. Vile sio vitu vya kufanyiana vitu kama hivyo brother Sifa. Eh, kia Mungu anaitoba mie Cheusi mie. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu Cheusi mie. Haki ya Mungu. Media yangu leo inaungua ya mitoba. Brother Sifa, mimi vitu vya kuongea. Brother Kabundi, tunaongea tu mwanangu bro. Tunamaliza. Brother Sifa, haki ya Mungu nakwambia. Mungu na mtume, masasi ya mtume. Mimi siwezi rudia tena makosa. Eh.
Sikiliza, oa Bundi.
Tulia tulia tulia
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
tulia tulia.
Tulia hivyo hivyo.
Wewe tulia wewe, nenda. Tulia.
The Ghost, yeah. Kila siku imekuwa msiba, machozi kwa mama Gloria, mawazo tele kwa kichwa, jambo ni zito, ni vita. Mtani wamemsaka, kwa picha wamemkosa. Ah, Gloria, Gloria, ni wapi atapata msaada? Jambo ni zito.